Naam, karibu katika Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Seneta wa Pakistan amelaani tishio la Israel la kumlenga kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatullah Sayyid Ali Khamenei, akisema kuwa suala hilo litaibua majibu kutoka kwa mataifa yote ya Kiislamu ikiwemo Pakistan. Allama Raja Nasir Abbas Jafari, mjumbe wa Seneti ya Pakistan, amemtaja Ayatullah Khamenei kama kiongozi wa kidini na Marja, yaani mamlaka ya kidini, ambaye pia ni kiongozi wa kisiasa. Seneta Nasir Abbas Jafari amebainisha kuwa mamlaka za kidini zimetoa fatwa, yaani amri ya kidini inayosema mtu yeyote anayemtishia kiongozi ni adui wa Mungu ambaye adhabu yake ni kifo katika Uislamu. Kati ya Juni 13 na 24, Israel ilifanya uchokozi wa wazi dhidi ya Iran na kuwaua makamanda kadhaa wa ngazi za juu wa kijeshi, wanasayansi wa nyuklia na raia wa kawaida. Aidha, seneta huyo wa Pakistani amesema Netanyahu anapaswa kujua kwamba shambulizi lolote dhidi ya Ayatullah Khamenei halitakuwa shambulizi dhidi ya Irani tu, bali Waislamu wote duniani watalijibu hujuma hiyo. Kwa upande mwingine, mwanasiasa mashuhuri wa Kisuni kutoka mji wa Mumbai nchini India amesema katika ujumbe wake kwa kiongozi huyo wa Irani kuwa kizazi cha sasa kina bahati ya kuona kwa karibu yale yanayofanywa na kiongozi huyo, vinginevyo wangesoma hadithi za ujasiri wake kwenye vitabu tu. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi.